Sasa moja ya jambo lilokuwa linamkabili Musa kushindwa kufika kwenye kusudi lake na ambalo alipaswa kubadilika, change to change for the reason, kubadilika kwa ajili ya kusudi. Moja, Musa alikuwa na problem ya kutokuamini wazo jipya na kuhofia watu kama watamkubali, na kuhofia watu kama watamkubali au watamkataa. Na hichi kilikuwa ni kiatu cha tano. Kilikuwa ni kiatu cha tano. Mungu alipomwambia Musa, vua viatu vyako, si kimoja tu, na hii ni udhaifu aliyokuwa nao. Katika kitabu cha Kutoka ule mlango wa kwanza, mlango wa 4 na mstari wa kwanza. Kitabu cha Kutoka mlango wa 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakunitokea. Nitarudia tena. Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakunitokea. Unajua, hiki ni kitu ambacho kimo katika maisha ya watu walio wengi, kukataa wazo jipya. Na mimi ninasimama hivi leo kwenye madhabahu hii kukuomba asubuhi ya leo, usikatae wazo jipya ulilopewa na Mungu kwa kuhofia soko la watu. Usikatae wazo jipya ulilopewa na Mungu kwa kuhofia soko la watu. Yaani kwamba watu watakukubali sokoni au hawatakukubali. Watu watakuelewa au hawatakuelewa. Hii ndio shida kubwa ya Musa. Na hii ndio shida kubwa pia ya watu wengi ambao wanashindwa kuanza mambo mapya katika maisha yao kwa sababu ya watu. Wanajiuliza, watanielewa au hawatanielewa? Watanikubali au hawatanikubali? Hicho ni kiatu cha tano cha Musa. Na ni kiatu kweli kweli. Na mimi nilisema wakati ninafanya evaluation ya Moses, nataka na wewe ujifanyie personal critical evaluation. Ujue wewe umekwama kwenye kiatu kipi. Kama sio cha kwanza basi cha pili, kama sio cha pili pengine ni hiki cha tano. Na hapa kwenye kiatu cha tano wamekwama wengi, kwa sababu watu wanakataa mawazo mapya na wanahofia soko. Acha mashaka ya soko. Acha mashaka ya soko. Na hapa nataka uelewe sawa sawa ili uweze kunisikia. Hebu angalia kidogo reference yetu hapa kwenye reflection yetu asubuhi ya leo. Wazo jipya ambalo unapata, usikatae wazo jipya ulilopewa na Mungu kwa kuhofia soko la watu. Acha mashaka ya soko. Una jambo ambalo Mungu amekusemesha, una new idea na unataka kuintroduce new idea katikati ya watu. Na Mungu amesema na Musa juu ya new idea. Watu hao wameshazoea kuamka asubuhi, kupiga matofali, watoto wao kuuawa, wamezoea utumwa, ni miaka 400 wako huko Misri. Na Mungu anampa wazo jipya. Musa anamwambia hawa watu hawataniamini, hawa watu hawatanikubali. Sasa kuna watu ambao wanakufa na mawazo mapya kwenye mioyo yao. Na si kwamba watu hawana mawazo, watu wana mawazo mazuri tu, lakini problem wanajiuliza, watu watanielewa? Nikianza biashara ya kupaki unga wa mhogo, nikianza kupaki kisamvu, nikafikiri nianze kuuza kisamvu, watu watanielewa? Watu watanielewa? Dada mmoja ambaye kwa neema ya Mungu alikuwa na wazo baada ya kumaliza digrii yake ya uchumi chuo kikuu cha Dar es Salaam, akawa na idea ya kupika makande. Pale mwanzo alikuwa anapika makande, anayapaki vizuri, anapata soko kidogo kidogo, lakini anajificha, asubutu kujitokeza kwa sababu wenzake waliosoma naye anasema, umepata degree kabisa ya chuo kikuu cha Dar es Salaam alafu unapika makande. Familia nayo watamuonaje kwamba huyu amemaliza chuo kikuu anaanza kupika makande? Lakini baadaye akawa maarufu, akaanza kupata soko kubwa la makande. Tulipokutana naye tukamwambia jitokeze, watu wajue kwamba unafanya nini. Na leo anafanya biashara kubwa tu na anafikia malengo yake makubwa. Kwa nini? Watu wanaogopa soko. Unajiuliza, una biashara nzuri, umefikiri sasa ngoja nianzishe kiwanda cha kupaki maji, Nataka kupaki maji, lakini sokoni kuna maji. Hiyo maji yako yatakuja labda ni brandi ya 5, ya 10, ya 20. Na wapo wakongwe walioanza biashara ya maji zamani. Na wewe unataka, unapata idea kwamba let me go there. Sasa walio wengi wanapata hiyo mashaka ya soko kwamba hivi yale maji yaliyonitangulia, watu wamepaki maji miaka mingi na watu wanayajua maji yao, ya kwangu yatakubalika? Ya kwangu yatakubalika. Nataka kuanza kupaki unga wa lishe, lakini watu wamepaki muda mrefu unga wa lishe, na wa kwangu wataukubali? Nitakubalika? Nataka kuanza huduma, nina karama, nina kipawa, nina neema, nina maisha ya kumtumikia Mungu katika karama ya uimbaji kwa mfano. Lakini wapo waimbaji walionitangulia akina Rose Muhando, na mimi watanikubali, wataelewa hii sauti yangu, yaani watanielewa ninatokea wapi mpaka nifikie hapo. Lakini wako akina Rose Muhando amenitangulia miaka ya 80 bado wanaimba. Hivi mimi akina Jim Reeves, watu wamekufa bado wanaimba. Akina Dr. Rebecca Malope wa South Africa. Hivi mimi natokelezea wapi? Watu watanikubali? That's the question. Watakataa watu. Wameshazoeaga akina fulani na mimi nyu kama hau. Kwa hiyo watu wengi wanafiaga hapo, hawasubutu kutoka, hawasubutu kutoka. Una wazo la kuanzisha shule ya msingi au ya sekondari, unajiuliza hivi mashule kama ya Tambaza ha? Haya mashule ya zamani kama Tambaza, wengine hapa kuna mashule ya zamani Ashira Girls, na wewe unataka kuanzisha shule yako leo, utaweza kupambana na Ashira Girls ya miaka 50 iliyopita? Hivi walielewa Ashira hii ya kwangu wataanza nayo itaeleweka? Unaogopa watu na unaogopa soko. Taka kuanzisha hospitali, ni daktari, na wapo madaktari hapa ambao mna maono ya kuanzisha hospitali. Swali unajiuliza, nitashindana na Muhimbili? Hivi mimi nikianzisha nitafikia wapi? Mbona kuna hospitali za zamani, Mawenzi, KCMC, hivi mimi nikianzisha naanzia wapi? Ndio hayo nayokuambia kwamba usiogope soko. Kama Mungu amekusemesha wazo jipya, usiangalie watu wamezoea nini. Ni wakati wa Bwana umefika. Mungu atafanya kile ambacho anakusudia afanye. Washindi wachache wangempigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya.